Mimi kwanza napenda kutanguliza shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu kuweza kunifikisha kuona Yanga ambayo imecheza nusu fainali na Yanga ambayo imefikisha kombe la 29. Mimi nimeanza kushabikia Yanga mwaka 1973 nikiwa kijana mdogo sana, ndipo niliposema pale Uhuru kwamba mimi ni da Young Africa. Yanga kwa kweli kwa sasa hivi inatufurahisha kwa sababu ni kikosi ambacho kimefanya mambo mpaka Afrika. Na viongozi wa Yanga wote tunawapa pongezi, akina injinia, mwekezaji wetu Galibus nani JSM, wote na kamati zote na mashabiki wote wa Yanga. Mimi nikiwa kama mwanachama wa Yanga, kwa kweli kwa sasa hivi Yanga tunamuomba mwekezaji wetu na viongozi wetu wasirudi nyuma, waweze kutufanyia usajili mwingine ambao utatuwezesha ikiwezekana mwakani inshallah tuweze kuchukua kombe la Afrika na tuweze kutetea makombe yetu yote. Na imani hata tunapoenda Jumatatu kwenda kucheza na Azam Federation, nina imani Yanga itachukua kombe hilo. Ndio.
Hauna mashaka na kikosi cha Young Africans licha ya kuwa Azam pia wameonekana kuwa na kiwango bora zaidi. Wamecheza michezo miwili ya ligi kuu, kwa maana ya kwamba na yenyewe ni maandalizi kwenda kukutana na nyie.
Mimi sina wasiwasi na kikosi changu cha Yanga kwa sababu nina wachezaji ambao ni wazoefu na mashindano. Kama wameweza kucheza kombe la Afrika la FA wakaweza kwenda mpaka fainali, basi najua mwalimu wetu Nabi na uongozi na wachezaji wakiongozwa na Fiston Kalala Mayele, nina uhakika kwamba Azam lazima atapigika tu.
Hai bwana mzee wangu, hichi kikosi cha Young Africans ni cha kutengeneza upya, wengine waende tu basi wakaangalia maisha yao ya mpira ama kiboreshwe zaidi, watoke wachache ambao watakuwa wamekubali kutoka kutokana na mambo mengine ambayo ni ya kitimu kama wachezaji.
Mimi kama mwanachama wa Yanga na ambaye ni wa muda mrefu kwenye timu ya Yanga kama mwanachama, mimi nilichokuwa naomba uongozi ni ufanye maboresho, lakini uongozi usibomoe kikosi. Kuna baadhi ya sehemu ambazo zinatakiwa zifanyiwe marekebisho kama wachezaji wanne. Ukiangalia pale namba 5 pale panatakiwa marekebisho. Alafu inatakiwa tupate winga, inatakiwa tupate nani kiungo mshambuliaji, na inatakiwa tupate forward wa kumsaidia Kalala Mayele. Mimi nafikiri tukipata hao watu wanne, na kama ni wachezaji wa ndani wataangalia ambao watakuwa wanawasaidia wale wengine, lakini wasifanye kubomoa kikosi kwa sababu kile kikosi kimeshaelewana na kina wachezaji ambao wameshakaa pamoja kwa muda mrefu. Kwa hiyo wafanyiwe tu maboresho madogo kama wachezaji wanne kwa sehemu nilizokueleza. Nafikiri kikosi chetu kitakuwa ni tishio, kitakuwa tishio, na nina imani inshallah mwakani ile ndoo ya Afrika ile ya shirikisho tuna uwezo wa kuibeba, na kama tutafanya vizuri hata klabu bingwa, haya masuala ya roborobo haya sisi tunaweza tukapita na tukaenda mpaka nusu fainali.
Mzee wangu, neno moja kwa mashabiki wa Young Africans ambao wanakutazama hivi sasa kupitia Super TV.
Mimi neno ambalo naweza kusema kwa mashabiki wa Yanga, wasipende kuitwa mashabiki, inatakiwa awe mwanachama. Mimi kama nilivyokueleza, nimekuwa siku natamka kwamba mimi ni mwanachama wa Yanga mwaka 73 Uhuru, wakati wanacheza akina Sunday Manara, akina Kitwana Manara, akina Sembuli pale uwanjani, nilisema mimi ni Yanga nikiwa kijana mdogo. Mpaka sasa hivi mimi ni Yanga na kadi zote za Yanga ninazo, kuanzia ya kitabu mpaka ile ya benki ya Posta na mpaka ya sasa hivi, na familia zangu wote wana kadi. Hakuna jezi ya Yanga ambayo sijawahi kununua, zote ninazo kwa sababu nachangia klabu yangu. Sasa wasipende kujiita mimi ni shabiki wa Yanga, jezi hununui, kadi hukati, uwanjani huendi. Sasa wewe ni shabiki wa aina gani? Lakini wanakuwa ndio wa kwanza kulaumu kwamba timu haifanyi vizuri, yule mchezaji hafanyi vizuri, wakati anajua kwamba hela yake anayechangia ndiyo inayosababisha klabu kinasajili wachezaji wazuri.
Nikushukuru sana mzee wangu, pengine sasa kwa kumalizia wangefaka kujua na jina lako vizuri kwa sababu hatukuanza na jina.
Mimi bwana, jina yangu naitwa Mzee wa Yanga.
Mzee wa Yanga.
Yeah.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Haya bwana, mtazamaji wa Super TV, huyu ni mzee wa Yanga, umemsikia akizungumza kuhusiana na historia fupi ya Young Africans. Mtazamaji wa Super TV, hii ndio Super TV na kusogezea Yanga yako.